Mwenye kujiita bakteria, mwenye kujiita virus, sijui mwenye kuita nini. Mimi nitawaomba tu kwa roho safi. Please let the name of Raila Amolo Odinga stay out of your mouths. Si level yenu. Whatever Raila has been able to do for this country, hata kama hakuna lolote, mtoweni katika mdomo wenu. Sio kila siku Raila hivi, Raila vile, Raila hivi, Raila vile. Wakati mulikuwa mwataka hii nchi ichomeke, ni Raila ndo alokataa kufanya pamoja na nyinyi. Akasema ya kwa mimi sitaki hii nchi iweze kuchomeka, mimi na kaa kando. Wakati kila mmoja anatoa chama chake jana na juzi, ni Raila Amolo Odinga alihakikisha ya kuwa hiki chama kimeweza kufika miaka 20. Hii mwezi wa Oktoba mwaka huu ni miaka 20 tangu chama cha ODM kiweze kuzinduliwa. Wakati Raila yuko gerezani, wakati Raila anapigwa matia gas kuhakikisha ya kwa ile haki yako wewe kuzungumza yale unaoyazungumza unayafanya, wengine wao walikuwa kuna zile mboko za kuweza kuchapa watu kwa sababu ya kuzungumza huko mitaani. So saa nyingine pia kila mmoja lazima ajue level yake. Kila mmoja lazima ajue. Na tena tulikuwa tufanye mpango. Hii weekend hii ilikuwa ni sherehe kuruka ya kusherehekea miaka 20 ya ODM. Nilizungumza na magavana wa kaunti nyingine, kila mmoja akaniomba ya kuwa anataka kuweza kufanya zile sherehe, manake ikimalizika Mombasa ndio itakuwa ni kikomo. Na mimi kwa uso upande ilibidi nikubali kuweza kuahirisha zile sherehe zetu za ODM. Lakini sasa naona na kuna na wengine ati ikifika sijui mwaka ujao kama ODM bado iko katika broad based, sisi twatoka. Si utoke sahihi. What is the problem? You know, why are we, you know, hii mambo ya kutendekezana. You don't have any faith in the party that got you elected. Resign sahihi. Sahihi kuna maba election yaendelea. Kesho kutwa tuenda Magarini, Kasipul, sijui wapi wapi. Na wewe kweli kama kweli waona ya kwa chama hakina nini, wewe una chama chako ambacho kwamba chaweza kufaa zaidi. Resign honorably, tuingie katika debe, tukuoneshe yule ambaye kwamba ataweza kuingia katika chama ni nani, sio? Ama namna gani? I think respect needs to be earned. Unajua, as much as we are a party that allows everyone to be able to speak, kila mmoja ana haki ya kuongea, lakini kila mmoja ana haki kuambiwa ya kwa kama wewe vile unavyoongea mdomo wako uko skwembe. Wazee wangu nadhani mwanielewa. Kila mmoja ana haki ya kuongea, lakini yule ambaye kwamba anaongea mambo nyef nyef hazieleweki, pia na sisi tuna haki kukuambia kwa hii maneno yako ya hivi na hivi, hata sijui ikifika mwaka fulani sijui chama hakina nini, resign. We wacha tu, tuachie sisi. We would rather have few people who believe in the ideologies of the party than many people ambao kwamba kila mmoja anaenda upande huu na upande huu. And then we will go back to the people. Si tutarejea kwa watu. Watu wenyewe si watachagua ama namna gani? Turejeeni bwana. We go into kabisa kabisa. We will not be cowed down at you. There was a reason why we got into broad-based. Hawa hawa ambao kwamba sasa hivi wanatuambia sisi sijui mambo ya broad based, mambo ya nini. Sasa ukweli utakuja kufichuka. Kuna watu walikuwa na nia yao na madhumuni yao ni sisi kama ODM ndio tuko katika mstari wa mbele kuipasua nchi iende mapande mapande mapande. Kama kosa letu ni kuhakikisha ya kwa hii nchi isianguke na tuwe na kauli moja na sauti moja, we are guilty as charged. Ikiwa sisi tulikataa watu waweze kuzidi kuuliwa, tulikataa watu damu isiweze kumwagika, tulikataa hii nchi isiende kwa majeshi, kama hilo ndo lile ambalo kwamba twahukumiwa nalo, sisi tuko tayari, tuhukumini. Lakini yule ambaye kwamba aona ya kwa, hii populist politics, sijui chama hakina nini, kama hakina si uende. You go bana, you.
Kwanza hata watu wengine wamechelewa bana. Mimi leo kuna keki pale. Na najua saa nyingine sijui, mimi sina maradhi ya sukari, lakini sasa sijui sukari inshuka, ndio maana watu wengine nikiona vile wanavyoongea unitia hasira. Na ukifika bunge Machele wape salamu. Yule ambaye kwamba hana imani na chama, roho safi awache sasa hivi. Hata tukabaki na watu wawili, tutaregesha wote 90 na wengine na chama. Bring it on. Bring it on. Roho safi. Roho safi. Naona hapa kuna keki, kisha kuna dummy check. Pass my regards to your CEO. Niliongea naye jana akaniambia kwa hatoweza kuja, but we already in conversations that we want that money that every employee of the county government is remitting to the lab fund. We are already in discussion for that money to be invested in county government projects. Pesa hii ya lab fund ni pesa ya umma, badala ya kupeleka hizi vitu kwa makampuni ya kibinafsi, we will be talking to workers' money to reinvest. Hata na nyinyi pia mkiona jambo lenu limfanyika, si ni heri pia? Miaka ikipita, mimi siko, nyinyi hamuko, wajukuu zetu, vitukuu vyetu wataona mambo ambayo kwamba tuliweza kuyafanya, ama namna gani? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Ya?